Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tukipitia tena mbio mbio kuhusu aya mbili za mwisho tulizosoma darasa iliyopita, aya ya 91 92. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waj'alnaha wabnaha ayatan lil'alamin inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Tumesema kutajwa kwa wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye aliyeulinda uke wake, fanafakhna fiha min ruhina, tukampulizia kutoka roho yetu ili apate mtoto. Wajaalnaha wabnaha, tukamjalia yeye na pamoja na mwanawe Isa ibn Maryam iwe ni ayatan lilalamin, ayatan lilalamin. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Na masala kwamba umma hapa kutajwa wote umma kwa maana kadha imekuja katika Qurani, lakini hasa ukitizama kwamba umma zilizopita ni umma moja, bimaana kila umma kaja na mtume wake na mpaka umma mwisho, na lengo la kuja wote hawa kwa ajili ya kuwa na alaka baina muumbaji na wenye kuumbwa kwa kumwabudu yule aliyeumba. Na ndio kwa maana kila umma inakuja na kauli ile ile, ummatukum ummatan wahida, yani dini yenu ni dini moja. Pia hiyo maana umma bimaana dini, na hakika dini yenu ni dini ya moja ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo faabuduhu, muabudu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma moja. Kisikia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Yunus Rasulullah, la ilaha illa Allah Musa Rasulullah, la ilaha illa Allah Ibrahim Rasulullah. Na wote hawa ummatan wahida, dini moja, millatun wahida. Kwa hivyo wote Mungu wao ni mmoja, wa ana rabbukum. Pawepo na alaka baina wote walioumbwa katika kila karne na kila umma na Mola, alaka baina al-khaliq wal makhluq, al-khaliq wal khalq jamaa, baina muumbaji na viumbe vyote, kwa kujaliwa katika kila wakati unapopita katika umma mbalimbali wakaletewa hidaya kwa kuchaguliwa mmoja wao kati yao kuwa ni kiongozi wa kuwafahamisha nini sababu ya kuumbwa wao. Hapa kama tulivyosema, walati ahsan farjaha, mwanamke huyu heshima kubwa aliopewa aliyehifadhi uke wake, naye ni Bibi Maryam ibnat Imran. Sitina Maryam jaat fi mawkib an-nubuwa, kama anavyosema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, asema huyu Bibi Maryam Bibi Maryam huyu kaja katika mlolongo, katika procession ya mitume na kutajwa yeye, lati ahsan farjaha. Kutajwa yeye hapa dalili ya kuonesha istifa, kutakaswa. Mwenyezi Mungu amesema kabla, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Asifa al-awwal, kukufanya wewe msafi kabisa. Wasifa ya pili, kuchaguliwa min duni nisa. Hakuna mwanamke yote aliyotajwa katika Qur'ani kwa jina kama wewe, na kukuchagua wewe kubeba hii aya kubwa, aya kwamba ulikuwa unaruzukiwa, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Alipokuona Zakaria yule mlezi wako akwambia anna laki hadha, Mwenyezi Mungu alikuwa akikuchagua kwa sababu ya kukupa chakula, sio katika season yake, wala kitu hakipatikani katika mji ule. Anakuja anaona, na ndio iliyomtia nguvu naye Zakaria akaenda kaomba, hunalika daa Zakaria rabba, ili naye apate mtoto naye. Huyu bibi kwamba inna Allah astafaki, amekutakasa ili nini? Utakaso wao wa utakaso wake Mwenyezi Mungu juu yako wewe uwe kubebea proof evidence kwamba wewe huwezi kufanya jambo baya. Inna Allah astafaki.
Wataharaki, kakutakasa, kakuchagua na kukutakasa. Wastafaki ala nisai alalamin. Mitume, istifa rusul, kutakaswa kwa mitume na kuchaguliwa kwa mitume imekuja mara chungu zima, kila mtume anapokuja, kwa hivyo wanafanya. Lakini istifaa linisa haijaja ila mara moja. Kuchaguliwa kwa minduni nisa kullu, kuchaguliwa Maryam hakujaja ila kwa Maryam peke yake. Kwa hivyo hii istifaa khas linisa, kwamba ni Maryam ibnat Imran awe ndio huyu aliyechaguliwa, kwamba yeye ndio nadhiri ya mwenye ya mrata Imran, mke wa Imran, alipoweka nadhiri kwamba mimi najitolea hichi alikuwa ndani ya tumbo langu awe ni kwa ajili ya huduma ya Baitul Maqdis, ya msikiti. Na nadhiri ile Mwenyezi Mungu akaikubali, bali ombi lake kwamba apate mtoto wa kiume kapewa kubwa zaidi, la nakupa mtoto wa kike atakayeleta huyo mtoto wa kiume wa ajabu, iwe ni aya. Wajaalnaha wabnaha aya lilalamina, kwa ulimwengu wote. Na lilalamina nakupa maana sio kwamba nini kwa ulimwengu wakati wake, bali lilalamina kwa ulimwengu mpaka siku ya Kiyama. Atajulikana Isa ibn Maryam ni the first possibility ya kuenea kwa binadamu katika ulimwengu huu. Bila baba bila mama Adam, bila mama Hawa, bila baba Isa alayhi salam, na kwa baba na mama watu wote wote. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Aya mwanzo sura Nisa. Mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutoka nafsi moja naye Adam, na kutokana na Adam kamleta Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, akaeneza kutokana wote wawili wanaume wengi na wanawake wengi. Hapa anasema nini? Anasema huyu bibi kwa kuchaguliwa yeye kwamba ni kwamba eneo kupigwa mfano, hata ikaja sura kamili, Surat Maryam kwa jina lake, ambaye hakuna mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanawake wote waliomzunguka, ikiwa mkewe au wake zake au wazee wake au nani, hakuna aliyetajwa kabisa, ila kwa tajwa kwa jina ni Bibi Maryam. Hii sifa hasa. Halafu watu wanapenda kutia shaka katika kauli fanafakhna fiha min ruhina, fanafakhna fihi min ruhina wa Maryam ibnata Imran allati ahsana farjaha fanafakhna fihi min ruhina, kama aya mwisho ya surati At-Tahrim. Hizi aya jamani, ukitizama hii ndiyo mfumo ambao Mwenyezi Mungu aliujalia kwa kuja kwa kuenea binadamu katika ulimwengu. Mfumo wa mwanzo ni kutokana na kukutana kwa mwanamume na mwanamke ili upate kuzaa watoto, na hii ndo kajalia ni kitu normal. Mfumo wa desturi wa kuenea, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na kaeneza kutokana na Adam na Hawa wanaume wengi na wanawake wengi. Hii ni mfumo nini kwa mujibu wa kanuni aliyoweka Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kwa hivyo yule kaolewa, na kwa hivyo akipata mtoto inajulikana sababu ya kupata mtoto ni kwa ajili ya kuolewa. Inakuja suala kwamba vipi yule kapata mtoto na hana mume? Hapo inakuwa ila kafanya kitendo cha ndoa kwa sie mtu ambaye anayejulikana kwa ni mumewe, ndio kwa maana katuhumiwa Bibi Maryam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia kwamba njia iliyokuwa si sahihi, mas'alatu bilqanun, kwamba mwanamke na mwanamume wakutane, masala ya kuja mtoto kwamba Mwenyezi Mungu anapopulizia roho katika roho yake, anafkha li Adam min ajl al-ijad al-insan, kupuliziwa kwa Adam kwa ajili ya kuleta na kuwepo in existence kwa binadamu. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, kuhusu Adam, Fa idha sawaituhu, nilipokwisha kumtengeneza na nikampulizia kutokana na roho yangu. Kwa hivyo unaweza kusema roho aliopuliziwa Adam kwa ajili ya kuendeleza kuzaliwa kwa umma wote huu, binadamu wote duniani mpaka siku ya Kiyama, kutokana na nafkhatullah biruhihi fi Adam. Baada ya kumtengeneza, vipi kamtengeneza Allah wahdahu alam, lakini baadaye ni kwamba akampulizia roho ili awe binadamu, halafu ndo akamtoa Hawa kutoka kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia kwamba hii ndio mfumo wa ghair abnormal way of nini, of bringing children, kwa njia ambayo ya kutokuwa ni njia normal ya desturi ya kukutana kwa aina mbili za binadamu, mke na mume, lakini hapa kwa ajili ya kupuliza roho yake mwenye Mola, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Na hii ndio inamtetea Bibi Maryam, maanake mwingine fanafakhna fihi au fanafakhna fiha, aya mbili ya Anbiya na Tahrim, fanafakhna fiha min ruhina. Vipi itakuwa? Hata ikienda katika watu ambao walikuwa sio Waislamu wakasema ni kuelezea the begotten son, amba hili jambo hili katika Qur'ani imeelezea nafkhati ruh, ruh ilahi ilahia ni mwenyewe Mwenyezi Mungu anapotaka kumuumba binadamu kwa njia iliyokuwa sio ya desturi aliyoiweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Aslan hata mwanamume na mwanamke wakioana na kuleta watoto, ili aweke sheria ya kutumika katika maisha ya binadamu, lakini Mwenyezi Mungu ana njia zake za kuwekea watu wote ili wasikiuke njia. Akazaa mtu ajulikana huyu hajaoa au hajaolewa, ina maana kafanya njia haramu. Kajalia ile kwamba awaoane na wapate watoto inakuwa kitu cha desturi kabisa. Wahaba yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima, kuwapa watu wa kike watu wa kiume au kuchanganya wa kiume na kike au kumjalia tasa, yote katika njia aliyoweka Mwenyezi Mungu kwamba watu waoane, wakishaoana ndio wapate watoto. Lakini kajalia hii njia special kwa kupuliza roho ili aje mtoto kama kwamba nini, badala ya kwamba Bibi Maryam kuolewa na kuja njia desturi, alete mtoto bila kuwa na mume. Kwa hivyo nafkha fi ruh kama ilivyoelezewa katika sehemu nyingine, tofauti na kutumwa kwa Jibril na kuja kumpulizia roho katika nguo yake nani Bibi Maryam, akawa ameshika mimba na kumzaa Isa alayhi salam. Roho aliyopuliziwa Adam kwa ajili ya viumbe vyote, lakini roho aliyopuliziwa Bibi Maryam kwa ajili ya Isa peke yake. Na hii nao min asifaa li Maryam, njia ya kumtakasa na kumteua yeye min duni nisa alalamina. Hii peke yake ni ile kupuliziwa roho special kama alivyopuliziwa Adam, lakini Adam kwa ajili ya vizazi vyote mpaka siku ya Kiyama, na huyu bibi kwa ajili ya basi Isa ibn Maryam peke yake. Na huu ndio utukufu aliopata Bi Maryam hata kutiwa katika listi ya mlolongo huu. Alistifaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale kwamba anaelezwa, tizama kisa cha Musa na Harun na Ibrahima na Lut na Nuhu na wengineo, Dauda wa Suleiman na wengineo wote hawa, na mwisho Maryam katajwa katika listi ya mitume. Hiyo peke yake ni kutukuzwa, lakini utukufu mkubwa zaidi kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, kwamba haya yote yanaelezwa alistifa alkhas, kuchaguliwa kwake mtume na kupewa stori zote hizi kwa mitume yote katika hii sura Anbiya. Hii peke yake istifa alkhas lirasulillah sallallahu alayhi wasallam. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika hii umma wote huu ni mmoja, au kwa dini yenu ni moja, dini yenu mila hii ya kufuata, wa ana rabbukum, na mimi ni mola wenu, faabudun, basi mniabudu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun.
Na hii ndio dalili ya kuonesha kwamba kutoka amri kwa mmoja, wa ana rabbukum, sio nahnu hapa. Hii kwa ajili ya tauhid inakuja peke yake, ana rabbukum, mimi mola wenu. Na kwa hivyo isdar al-awamir minni, kutoa amri zote zinatoka kwangu mimi mmoja, Allah alwahid. Lakini sio kwamba miungu chungu zima, Mungu watatu kwa badala moja. Walau ittaba alhaqu ahwaahum, lau alhaq Allah subhanahu wa ta'ala angelifuata wanavyotaka wao, basi ulimwengu huu ungelifanya lafasadati samawati wal ardh, ungeliharibika na kufisidika mbingu na ardhi zote. Lazima iwe amri min ilahin wahid, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum. Iweko alaka baina Mungu mmoja na umma wote mmoja, dini yao moja, inna dina inda Allah alislam. Inapokuwa Allah ni mmoja, kwa hivyo hakutokuwa na mgongano yoyote. Lakini mgongano unapotoka wakati unapokuwa miungu mbalimbali, inapokuwa miungu mutaaddida, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kila mungu angelichukua alichokiumba, wala ala ba'dhum ala ba'd, kama ilivyokuja katika Surat Al-Mu'minun aya 91. Basi wangeligongana hapa, kila mmoja anachukua chake na kila mmoja angejiona yeye bora kuliko mwingine. Kwa hivyo al-aslu wa tauhid la ilaha illa Allah. Na kwa hivyo nyote nyinyi mnatakiwa muabudu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Lakini haijawa hivyo ilivyotokezea, wataqatta'u amrahum bainahum. Haya ni kwa ajili ya darasa ifuatayo inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.